Harakati za Bongo.
Yo.
Yes, karibu sana Harakati za Bongo, source namba moja kwa habari zote za entertainment. Ikiwa ni siku moja imepita tangu mwanamuziki Diamond Platnumz aachie video wimbo wake wa The One, nyimbo ambayo imetimiza viewers milioni 1,100,000 ndani ya masaa 17. Ni kitu cha kawaida sana kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, amekuwa akiweka rekodi tofauti tofauti katika muziki wa Bongo Flava, lakini pia video hiyo ndani ya masaa 6 ilikamata nafasi ya kwanza katika trending. Tumekuwa tukiona video nyingi za Bongo Flava zikiingia kwenye trending kuanzia nafasi ya 50, 40, 20, zingine zikianzia nafasi ya 17, 14 mpaka kufika nafasi ya kwanza, lakini imekuwa tofauti kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa masaa 6 tu video iliingia katika trending na kukamata nafasi ya kwanza ndani ya masaa 6. Lakini pia zimekuja feedback tofauti kutokea kule nchini Namibia, ambako mashabiki wamekuwa wakimdisi Diamond Platnumz kuwa amekopi na kupesti idea ya wimbo wa The One kutoka kwa mwanamuziki ambaye anaitwa King Teedee kutokea nchini Namibia, ambapo tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2019 King Teedee aliachia wimbo ambao unaitwa One Love ambao alimshirikisha mwanamuziki Diamond Platnumz kutokea hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo Diamond ameonekana kama kumsaliti King Teedee kwa kuurudia huo wimbo na kuuita The One akiwa ameufanya peke yake. Na King Teedee kupitia ukurasa wake wa Instagram aliupload cover ya wimbo wake wa One Love akiwa na Diamond Platnumz, na baadaye akaja akapost picha yake na kuandika caption tata, na maneno hayo huenda ikawa yanakwenda kwa Diamond Platnumz. Aliandika hivi: "The attitude I have is great, don't panic cause all is fine. I love you my fans and know that you are the best. Mshasho is for the people by the people." Lakini pia chini katika sehemu ya uwanja comment, mashabiki wamekuwa wakimention Diamond Platnumz aje kusoma kile ambacho kimeandikwa na King Teedee. Lakini pia kwa upande wa Diamond mpaka sasa hivi hajazungumza chochote licha ya kuambiwa kwamba amekopi na kupesti wimbo kutoka kwa mwanamuziki King Teedee kutokea kule nchini Namibia. Unaweza ukasikiliza nyimbo zote mbili alafu ukaelewa kama ni kweli Diamond amekopi na kupesti idea ama nyimbo hizi zimekuwa zikifanana. Lakini King Teedee ndiye alikuwa kwanza kuachia wimbo wa One Love na alimshirikisha Diamond Platnumz. Baada ya miezi miwili Diamond Platnumz ameachia wimbo unaitwa The One. Imebadilika kidogo tu katika jina. Nyimbo ya King Teedee inaitwa One Love, ya Diamond inaitwa The One. Tofauti ni kwamba limetolewa lile neno I love. Drop comment zako katika sehemu ya uwanja comment, na pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu.